Anaitwa RC Kweka from TZ Tanzania. Reka kwanza mbanze numve ko ari kunyumva neza. RC, unanipata vizuri?
Yeah, tupo pamoja.
Tupo pamoja ya. Alright. Hii ni Fine FM from Kigali, Rwanda, The Industry Show muda huu. Karibu sana RC.
Shukrani sana na nipende kutoa shukrani za pekee sana kwa Fine FM kutokea Rwanda. Pia niseme asante kwa Profesa kwa nafasi hii. Nadhani wana Rwanda watakuwa tayari kabisa kusikiliza hichi ambacho naenda kukiongea.
Kabisa. Wengi walikuwa wananiuliza baada ya kuona posta, wakaniuliza huyu RC Kweka ndo nani, ni nani?
Yeah.
Nikasema hilo swali atawajibu live atoke kwenye kipindi. Ningependa uwafahamishe huyu ambaye tunazungumza naye sasa hivi RC Kweka ni nani kiujumla.
Okay, yeah. Firstly, RC Kweka au mimi hapa ni mteknolojia lakini pia ni mfanyabiashara hususan kwenye entertainment. Tunasimamia wasanii pia tunafanya music distribution at the same time pia ni mfanyabiashara wa upande wa teknolojia. Nimeinvest huko ambapo tunaona ninamiliki kampuni au programs kibao ambazo zinawasaidia wasanii pamoja na wanafunzi wote ambao wanapenda kujifunza huwa wanasoma kupitia teknolojia zangu ambazo zipo katika mitandao.
Okay, very nice.
Yeah.
Kama creative entrepreneur RC, unaonaje nafasi ya teknolojia katika kukuza sekta ya burudani ki East Africa?
Yeah.
Unaionaje?
Okay, cha kwanza creative entrepreneur ni sekta ambayo kimsingi inawalenga sana vijana. Kwa hiyo kwa namna hiyo creative entrepreneur tukizungumzia namna gani inaweza ikakua na namna gani inaweza ikawa inaboresha vitu vyetu ambavyo tumevifanya hususan kwenye masuala ya muziki, biashara na sehemu tofauti. Lazima tukubali kwanza teknolojia imebadilika, yani lazima tuelewe kwamba kumekuwa na mapinduzi makubwa sana ya teknolojia ambayo tunaona leo hii tuna vitu kama AI, lakini pia tunaona mifumo mingi ya platform, tumeongezeka platform kibao kama TikTok, Instagram, Facebook na platform zingine nyingi ambazo zinazidi kufanya mapinduzi ya kibiashara, mapinduzi ya namna tofauti ambayo leo hii tunaona tunaweza tukaconnect Tanzania na Rwanda, tukaconnect East Africa. Hiyo yote ni teknolojia. Kwa hiyo nadhani jukumu la msingi ni mtu binafsi, pia nchi kama nchi, lakini pia East Africa kama East Africa na Africa in general kuanza kuona umuhimu wa kujifunza teknolojia katika mambo tofauti, sio msanii, sio presenter, sio media, sio mtu yoyote. Yani we need to accept hizi revolutions zinazotokea kulingana na mabadiliko ya teknolojia na tuanze kuona ni namna gani tunaweza tukawa tunazibadilisha kuwa fursa ili mradi ziweze kututengenezea kipato, kwa sababu tunaamini teknolojia ni moja ya sehemu ambayo imeleta hata hii uchumi mpya huu ambao tunauita creative economy.
Ndio.
Sasa creative economy nadhani ni sekta nyeti sana ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha ya vijana wengi, taifa na mataifa pia.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi teknolojia naichukulia kwenye engo positive sana.
Kabisa.
Yeah.
Ukiangalia ki East Africa, kusema kweli TZ Tanzania mmepiga hatua katika hizi platform tofauti tofauti, ikasaidia kwa namna moja ama nyingine kukuza entertainment au ama sekta ya burudani Tanzania, na kwa sasa East Africa tunawaangalia nyinyi kama mfano wa kuigwa. Ningependa kujiuliza hivi mmetumia technique gani ili kila sekta, unaona kuna manufaa fulani hivi, yani kila mtu kwa kila ambacho anakifanya akipenya kidogo katika hizi social media platform ndo tayari huyo anatoboa na anaondoka mjini.
Yeah.
Mmetumia mbinu gani alafu na sisi tuweze kuwaiga ama kujifunza kutoka kwenu?
Okay. Cha kwanza mi nachoamini kila mtu kila mwanadamu amezaliwa creative. Yaani profesa, naamini wewe ni creative. Kila mwanadamu ambaye anapumua ni creative.
Ndio.
Sasa tunaporudi kwenye kwamba tumetumia namna gani, ni kwamba ule uwezo ambao tumekuwa nao katika ubunifu tumeanza kuuwakilisha katika majukwaa tofauti tofauti, kwa sababu leo hii hata uwe mbunifu kiasi gani, usipowakilisha lile wazo lako katika uhalisia, matokeo, I mean kwamba kutengeneza content na kuziwasilisha Rwanda, Kenya, Tanzania, Burundi, wherever, hakuna mtu atakayekuja kujua ubunifu wako, kwa sababu tunaelewa teknolojia imerahisisha vitu vingi.
Mm. Mm. Kabisa.
Platform kama ya TikTok, leo hii una uwezo wa kutengeneza content ukiwa Tanzania, lakini watu wa Rwanda wakakuona. Sasa na hicho ndio kitu ambacho nadhani kwa upande wetu sisi Tanzania tumefanikiwa sana kukipambania, kwa sababu tunaona ma content creator wengi, wasanii wengi sana kutokea hapa Tanzania wamekuwa wakiinvest kwenye kutengeneza maudhui ambayo kimsingi ndio yanayosababisha wao waweze kwenda viral.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Na leo hii tunaona hakuna mipaka tena ya kiteknolojia. Una uwezo wa kuposti content hapa and then dunia nzima ikaiona in a simple way, endapo tu maudhui yako yatakuwa yana ubunifu ndani yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani kwa hapa Tanzania sisi tunaendelea kukazia huko sana, kuendelea kuwa wabunifu, lakini huo ubunifu wetu kurasimisha mitandao ya kijamii ambayo tunasema ni digital platform, na ndio sasa mpaka leo tunaona tunazidi kuwa mifano.
Mhm. Mm.
Tuna watu kama kina Diamond Platnumz, tuna watu kama kina Harmonize, wote hao wanatumia majukwaa ya kidigitali kuendelea kuiboresha career yao, lakini pia kuendelea kuitangaza nchi kama nchi.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Kabisa. Je, una mipango labda ama collaboration zozote unazotarajia labda kufanya na watu wa huku Rwanda? Mm.
Okay, yeah, binafsi mimi nadhani nimekuwa familia sana kwa upande wa Rwanda na nchi zingine jirani.
Ndiyo.
Tunaona pia Profesa, tujafahamiana leo, ni muda mrefu kidogo, na hata hichi ambacho tunakifanya leo hii ni moja ya collaboration, naweza nikaita mimi kila kitu kwangu huwa ni fursa.
Kabisa. Ndiyo.
Hichi tumefanikiwa kufanya leo na wana Rwanda kusikia sauti yangu ni moja ya collaboration, lakini pia kupitia hii teknolojia na kupitia entertainment nadhani naendelea kuwekeza mawazo ya kuona ni namna gani pia kupitia hizi platform zangu kama Orbit Link Academy naweza vipi kuipeleka pia kwenye mipaka ya kimataifa kama Rwanda na sehemu zingine tofauti.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nadhani kupitia pia Fine FM itakuwa ni sehemu ya connection na wanaotusikiliza wataendelea kuona ule uhitaji wa kwamba hichi tunachokizungumza kweli we can discuss, we can connect, kwa sababu hizi ni fursa.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Siamini kama kuna mtu anaweza akajitokeza hapo akaniambia Bwana Kweka, nimesikia jambo fulani kupitia Fine FM, naomba tufanye biashara.
Mm. Mm.
Mimi nipo free na tunaweza tukafanya mashirikiano ya kinchi, ya kimaeneo, kwa sababu tunaelewa sisi wote ni East Africa na bado ni Africa, na at the same time ni vijana, tunaendelea kuboresha tasnia, lakini pia tunaendelea kutengeneza uchumi wetu ambao tunauita creative economy.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo mi naamini Rwanda is my second home, na natarajia pia kuendelea kuona namna gani fursa tunaweza tukazipenetrate mpaka kufikia hapo.
Mm. Ndiyo. Kabisa. Naona kama vile time inakimbia kimbia. Kwa kumalizia kabisa, ningependa labda ushauri wako kwa wale ambao wangependa kuanzisha mikakati kama hii ama kuanzisha gurudumu kama hii la kujiunga kiteknolojia, iwe wasanii ama kila mtu ambaye labda anajihusisha na mambo ya teknolojia, ungewapenda kuwashauri nini na kipi kingine labda ungependa kushare kwa watu wako ambao wanakusikiliza kwa mara ya kwanza Rwanda?
Okay, Rwanda it's my second home. Nipende tu kusema kwamba kwa wale wote watakaokuwa wanatamani kuendelea kuwa wa teknolojia, by the way, sio swala la kutamani tena, ndio uchumi ambao tunaelekea huko.
Mm. Mm.
Tumetoka kwenye consumer economy, leo hii tupo kwenye creative economy.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ni jambo la msingi kama nitaona vijana wengi wanakuwa na mwamko juu ya teknolojia na kuendelea kutengeneza fursa, kwa sababu fursa nyingi sana zipo katika upande huu wa teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini pia Rwanda kuna vijana ambao ni very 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 intelligent, lakini pengine labda walikuwa wapo nyuma au wamechelewa kwa kiasi fulani.
Mm. Mm.
Sasa ubaya pia wa teknolojia huwa wanasisitiza kwamba teknolojia huwa haijawahi kumwonea huruma mtu yoyote, haitojali kwamba umechelewa kuielewa au vipi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha msingi ni wao waendelee kujifunza kupitia majukwaa mengine tofauti tofauti, lakini pia kama kuna mtu ambaye atatamani kuconnect na mimi aendelee kujifunza au aweze kujifunza, nipo free and namkaribisha tuweze tukafanya au tufanye mazungumzo ya kibiashara, kama sio kibiashara pia hata ya kielimu, tuendelee kufungua fursa zaidi kwa vijana wengi.
Kabisa. Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo nachosisitiza Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kuona fursa zinazopatikana kutokea haya mabadiliko ya teknolojia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni my wish kuwaomba na kuendelea kuwasisitiza kwamba natamani nipate watu kadhaa kutoka Rwanda tuendelee kufanya biashara na kuendelea kukuza mawazo yetu katika East Africa, na tuendelee kuitengeneza East Africa kuwa sehemu moja, kwa sababu naamini we are now borderless.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Yeah, kwa hiyo natamani tuendelee kuconnect kwa staili hiyo. Yeah.
Kabisa kabisa. Nashukuru sana RC kwa time yako na imani hata siku nyingine tukikutafuta kwa madini kama hayo ambayo umetushia na sisi, utatuitikia na tutapiga mastori moja mbili tatu hivi. Nashukuru sana kwa time yako.
Shukran sana na I respect na I just wish you well.
Thank you.
Yeah, shukran sana, yes.
Yeah, man. Yari RC Kweka, reka nongere mushimire sana sana. Twaganiraga ku bijyanye na tekinoloji muri rusange, ku buryo umuntu ashobora kuba yakoresha izi mbuga nkoranyambaga zikamubyarizamo umusaruro n'ibindi nk'ibyo. Atubwira ku buryo ki yifuza kuba more connective n'abantu cyane cyane bakora ibijyanye na industry hano iwacu mu Rwanda, kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza muri rusange n'ibindi nk'ibyo. Yatugiriye inama zigiye zitandukanye. So ushobora kumufollowinga kuri Instagram, wandika RC Kweka, ubundi uzajya ukurikirana byinshi byinshi kuri we.
From 93.1 Fine FM, the industry with the stars.